Vipi, naitwa Mwasiti Chiti, the Black Butterfly herself.
Na leo pia mwanadada Mwasiti akipiga stori na Esta TV na kuielezea au kutuelezea kwa kina juu ya historia yake na mengi kadha wa kadha ambayo hatulikuwa hatuyafahamu wala kuyajua. Mengine utaweza kuyafahamu ukiwa kama shabiki wa Mwasiti au siye shabiki wa Mwasiti, basi utaweza kufahamu mengi kuhusu historia yake uliyokuwa unajua, ambayo na pia ulikuwa hauyajui. Yote utayapata hapa hapa katika chaneli yako ya Esta TV. Tungependa kufahamu jina lako halisi na jina lako la sanaa ni lipi kwako Mwasiti?
Hello, na yes, jina langu halisi ni Mwasiti Almasi, na ndio hilo hilo ambalo natumia kwenye tasnia ya muziki ama sanaa kwa ujumla.
Eti Mwasiti, pia Esta TV ilikuwa napenda kufahamu nickname yako ni ipi ambayo unaitumia hasa katika mziki au katika tasnia nzima ya mziki na nje.
Nickname ambayo mi naitumia sana kwenye muziki na kazi zangu zingine ni Kipepeo Mweusi. Yes, Kipepeo Mweusi nililipata 2020. Ilikuwa kuna kampeni kubwa sana ya kiafya kuzunguka Tanzania nzima, mikoa yote. Sasa katika kuangalia utofauti kidogo, nikaamua kujiita Kipepeo Mweusi. Pale ndio jina la Kipepeo Mweusi lilipoanzia.
Kwenye familia mko wangapi? Wewe ni mtoto wangapi?
Yes, sisi tuko watano na mimi ni mtoto wa nne.
Eti mwanadada Mwasiti, tulikuwa tunapenda kufahamu, je, kwenye familia yenu kuna mtu ambaye mwenye kipaji chochote cha kuimba au ambaye alikuwa na kipaji cha sanaa hapo awali kabla ya wewe kuwa mwanamuziki?
Yes, babu yangu mimi mzaa baba alikuwa ni mwandishi mzuri sana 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 wa vitabu. Yes, alikuwa mwandishi mkubwa sana na mzuri sana wa vitabu. Kitu mara nyingi watu pendagi kuiongelea hii kwa uwazi. So hii sanaa ipo kwenye familia yetu.
Ungependa kufahamu vipi kuhusu elimu yako? Je, na una mpango wa kujiendeleza level gani au fani gani ambayo unapenda kujiendeleza nayo ukiachana na hiyo ambayo ulionayo kwa sasa?
Yes, ni mwanafunzi wa form 6 mimi jamani. Elimu yangu ni ya form 6. Nimesoma Mbezi Beach High School pale form 6. Yes, kuna vitu vingine ambavyo napenda navisomea, so labda baadaye nitakuja kuviongea, vitakuwa vimeniongezea level nyingine ya elimu.
Je, sanaa yako ulianzaje kwa mara ya kwanza?
Sanaa nilianza nikiwa primary school. Hiyo mimi nimemaliza darasa la saba 99. So nyuma ya 99 ndo nilianza sanaa nikiwa shule ya msingi Mwenge pale, inaitwa Mwenge Primary School, ndo nilipoanza kwa mara ya kwanza.
Na vipi, una albamu ngapi au EP ngapi mpaka sasa kwenye game yako?
Nina album mbili na EP moja. Katika career yangu nina album mbili na EP moja. Nina album inaitwa Niambie, alafu nina album inaitwa Complete Woman, alafu nina EP inaitwa The Black Butterfly. Kwa katika career yangu nina album mbili na EP moja.
Pia kingine tungependa kufahamu vipi kuhusu familia. Je, umeolewa au una watoto wangapi mpaka leo?
Nipo kwenye mahusiano, sijaolewa.
Mbali na kuimba, ni kitu gani kingine unaweza kufanya kwenye muziki?
Mbali na kuimba nafanya vitu vingi. Yes, mbali ya kuimba mi ni director mzuri tu, like mfanyabiashara, ni consultant mzuri tu. Yani nafanya vitu vingi sana, ni event coordinator mzuri kabisa. Kwa hiyo niko vizuri, nafanya vitu vingi vingi sana, yes.
Mbali na sanaa, ni kitu gani kingine una hobi nacho au ni fani yako pia?
Kitu kingine ambacho nakipenda sana, yani nakipenda mno ni directing, video director. Tena mi ni video director mzuri tu. Siku nyingine nitawaambia zaidi kuhusu hilo.
Mwanadada Mwasiti ambao umeweza kutuelezea mengi mpaka sasa, ila tungependa kufahamu mpaka sasa unazo tuzo ngapi za mziki na nje ya mziki?
Nimepata nominations nyingi katika maisha yangu ya mziki, nimepata nominations nyingi sana, lakini nikabahatika kupata tuzo 4 katika maisha yangu ya mziki. Nominations zilikuwa nyingi, lakini tuzo ambazo nilipata kama mimi ni 4, 3 Tanzania, 1 Kenya.
Je, nani ambaye alikuinspire katika kuingia katika tasnia ya mziki?
Mimi kiukweli mimi mwenyewe kwanza Nilikuwa napenda sanaa. Kuhusu kuinspire, mimi mwenyewe kwanza nilikuwa napenda sanaa, lakini mtu aliyenifanya nipende kabisa Bongo Flava ni Lady Jaydee. Huyo ndo mdada ambaye alinifanya nione okay, kumbe hii kitu unaweza ukaifanya serious ikawa kubwa, ikakupa heshima, kumbe hii kitu ni kazi kama kazi zingine. So big up kwa Jide na mu appreciate sana.
Najua umeweza kuyafahamu mengi sana kwa kupitia kwa mwanadada Mwasiti ambaye ametuelezea yeye mwenyewe binafsi kuhusu historia yake na mengi ambayo tulikuwa tunayafahamu na ambayo pia tulikuwa hatuwezi kuyafahamu. Na hii ilikuwa ni Esta TV ambayo imekuletea au iliweza kufanya mahojiano moja kwa moja na kukuletea wewe hapo ulipo msikilizaji wetu. Pia endelea kuifuatilia Esta TV ambapo ni sehemu pekee ambayo unaweza kufahamu historia za wasanii, viongozi, makabila, mikoa na mengi kadha wa kadha kupitia chaneli hii.